Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mambo yamekuwa mengi sana huko mtandaoni kwenye tasnia ya masumbwi. Huenda mwaka huu tukashuhudia vitasa bumper to bumper, yani ile bandika bandua, baada ya kuwa na mapambano kadhaa ambayo yanasemekana huenda yakatokea kwa mwaka huu 2024, na itakuwa ni mwaka ambao tutatengeneza rekodi kubwa hasasa kwenye mchezo wa masumbwi ndani ya ardhi ya Tanzania. Baada ya bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem kuweka wazi na kuzungumzia namna ambavyo anatamani kucheza na Hassan Mwakinyo baada ya video yake fupi ambayo ilisambaa mtandaoni akitamka kusema kwamba anamtaka Hassan Mwakinyo, wadau wameweza kutoa maoni mbalimbali, huku wengine wakisema kwamba Asemahle Wellem anamchokoza Hassan Mwakinyo ni sawasawa na kwenda kugusa sega la nyuki, kitakachokukuta ni manundu kweli kweli. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mziki wa Asemahle Wellem Hassan Mwakinyo hauwezi hata kidogo, kutokana na rekodi ambayo ameitengeneza Asemahle Wellem katika ardhi ya Tanzania. Asemahle Wellem amekuja kucheza katika ardhi ya Tanzania takribani na mabondia wawili mpaka hivi sasa. Pambano la kwanza alicheza na Twaha Kasim Kiduku pale Mwanza, tukamshuhudia Asemahle Wellem akipata matokeo ya ushindi wa point na kuondoka na ubingwa wa WBF akimvua Twaha Kasim Kiduku. Lakini pia tukamshuhudia akirudi mwaka huu 2024 akacheza dhidi ya bondia Selemani Kidunda. Kwenye pambano hili tukawa tumeshuhudia matokeo ya sare ambayo kila mmoja aliongea kwake, huku wengi wakimpa nafasi ya kuweza kufanya vizuri Asemahle Wellem kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kwenye michezo hii kadhaa ambayo amecheza katika ardhi ya Tanzania. Yes, Asemahle Wellem alifuatwa Afrika Kusini na mwandishi wa habari kutoka Tanzania alimaarufu kama Somba. Alifanya naye mazungumzo kuhusiana na namna ambavyo amejisikiaje kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania, lakini pia matokeo ambayo ameyapata katika ardhi ya Tanzania kwa upande wake ameyazungumziaje. Asemahle Wellem amefurahishwa kuona ameweza kupata wapinzani wazuri kutoka ardhi ya Tanzania na hakutegemea kama katika taifa hili la Tanzania angepata washindani wazuri sana. Lakini pia ameweka wazi kwamba anasikia kuna bondia anafanya vizuri zaidi anaitwa Hassan Mwakinyo, na sasa baada ya kucheza na mabondia kadhaa ambao ameweza kupata matokeo ya nafuu na ahueni, yani yale ya Twaha Kasim Kiduku pamoja na ya Selemani Kidunda, anatamani kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Sasa kuna baadhi ya watu wameweza kumpinga kusema kwamba atachezea kichapo, asifikiri Hassan Mwakinyo ni kama wale ambao ameshacheza nao. Lakini pia wengine wanasema kwamba mziki huu utakuwa mkubwa sana kwa sababu kiwango cha Hassan Mwakinyo huenda kisifue dafu kwa Asemahle Wellem. Yes, tuko na jumba la mabingwa. Ukiwa mbashiri mzuri manake utapata mafanikio makubwa sana kupitia Helabet, na hawa Helabet tuko nao ili kuhakikisha kwamba wewe unapata matokeo mazuri na mafanikio makubwa kupitia Helabet. Ili kuweza kutandika mkeka wako na ukapata odds za kutosha ambayo itakupa mihela kemkem, tembelea tovuti ya www.helabet.co.tz. Huko utakuja kukutana na mikeka ya hatari, yani odds za maana kabisa, na endapo utashinda utakuja kunishukuru baadaye baada ya kupata mamilioni mfukoni mwako. Yes. Sasa tupitie baadhi ya comment za watu ambazo wanajaribu kutupa mwanga kuelekea kwenye hili pambano, ikiwa kama Asemahle Wellem anapewa majibu sasa baada ya kuweka wazi kwamba anamtaka bondia Hassan Mwakinyo. Alijitokeza Yasini akasema kwamba Mwakinyo hawezi kugusa huu mziki hata kidogo, kwa sababu huyu msauzi yuko vizuri kweli kweli. Hakawii kusema kwamba viatu vimembana, akaweka na emoji ya kucheka. Abeid Maganza akasema Hassan Mwakinyo hiki kisiki hakiwezi, ni bora tukampa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha kwenye mapigano yake mengi ameonekana ni mtu mgumu kweli kweli. Lakini pia Sebastian akasema Hassan Mwakinyo tupigie huyu mtu kwa sababu mara kadhaa ameweza kuwadhalilisha mabondia wetu, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana anataka kupanda nyota zake na rank kupitia mabondia wa Tanzania. Mimi naomba kaka Hassan Mwakinyo mshughulikie huyu kijana kutoka pale Madiba. Kwa upande wangu mimi niseme tu kwamba dogo yuko vizuri, ila naamini mchezo huu utakuwa na msisimuko na ushindani mkubwa kwa sababu wanakutana mafundi wa ngumi. Mimi natamani kuona kabisa Hassan Mwakinyo akicheza na Asemahle Wellem, sio huyu Msauzi arudi Tanzania acheze na bondia mwingine. Yes, kwa hiyo comment ziko mbalimbali, wengi wanatamani kuona hili pambano likiwepo, lakini wengine wanasema Hassan Mwakinyo huu mziki hauwezi, lakini pia wengine wanasema kwamba huyu Asemahle Wellem huu mziki wa Hassan Mwakinyo hauwezi. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwenye Endapo litatokea hili pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia huyu kutoka South Africa Asemahle Wellem, je, kisiki hiki Hassan Mwakinyo atakiweza? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Yeah. The Predator.
South Africa.
Unamtaka?
Nataka Mwakinyo.
Unamtaka Mwakinyo?
Yeah.
You can fight Mwakinyo.
Yeah, go for Mwakinyo.
All right.
Namtaka Mwakinyo.
Sure.
Eitada.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.